Ukiyatafakari hayo, baraza la magavana nchini limejitokeza kuwatetea magavana 10 ambao waliripotiwa na mdhibiti wa bajeti kutotumia fedha zozote kwa maendeleo katika kaunti zao kwa miezi mitatu ya kwanza ya mwaka wa kifedha. Ingawa halikupinga ripoti hiyo ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o, baraza hilo lilisema kuna sababu kadhaa za kisheria zinazochelewesha matumizi hayo ikiwemo sheria za kutoa zabuni. Mwanahabari Emmanuel Oto na taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o kuwamulika magavana 10 ambao hawakutumia fedha zozote kwa miradi ya maendeleo kwa miezi mitatu ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, baraza la magavana nchini limejitokeza kuwatetea magavana hao 10 likisema walikuwa na sababu mahususi iliyowazuia kutekeleza wajibu wao. Kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa baraza hilo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, COG inasema matumizi yote ya serikali za kaunti lazima pia yaidhinishwe na mdhibiti wa bajeti, shughuli ambayo huchukua muda mrefu. COG pia inaongeza kwamba inachukua takriban miezi 4 kukamilisha mchakato wa ununuzi na kutoa zabuni ya miradi ya maendeleo na kuwa haiwezekani kuanzisha miradi mipya ya maendeleo kwa muda ufaao.
Your Excellency, the President.
Aidha, baraza hilo lililaumu bunge kwa kutopitisha mswada wa kuongeza pato la fedha za kaunti wa mwaka 2023 ambao ungeweka mikakati ya kaunti kupokea ruzuku na mikopo kutoka kwa hisani.
It must be an accurate report, but it is not understood. That is why people are not getting what it means. When you measure the first quarter of a financial year and what a county spends on, it is not possible to start a procurement process which takes more than 30 or something days, get a contractor to start work, the contractor to finish work, and for you to pay them in 90 days.
Miongoni mwa kaunti ambazo zilitajwa na Nyakang'o ni pamoja na Nairobi, Embu, Homa Bay, Kericho, Kilifi, Machakos, Samburu, Turkana, Wajir na West Pokot.
The counties that are shown to have spent on development is buying vehicles. That is not development, but it's on the development vote. That is the only kind of development expenditure or buying equipment that you can do in under 90 days. Typically, that process would be 4 months. The half-year report is more clear, because in a half year, then you can gauge budget implementation. In a half year, you can be able to see that this started, it has completed, or it has gone to this level of completion.
Ripoti ya Nyakang'o inaonyesha kuwa kaunti ya Nairobi ilitumia milioni 176 ndani ya miezi 4 kwa safari za ndani, milioni 11.9 kwa safari za ughaibuni, shilingi milioni 51.8 kwa mafuta ya magari pekee na kadhalika.
We have a compendium of all the projects that are going on in the city. And even on top of the paperwork, with your eyes, you can see the things that are happening as you go across. Yeah.
Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu aliibuka kidedea kwa matumizi ya maendeleo akitumia shilingi bilioni 1.3 kwa miradi ya maendeleo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.